Asante sana kwa nafasi uliotupa kwa kuweza kusubscribe channel yetu na kutupa nafasi ya kwanza, nazungumzia first priority kwa ajili ya kuwa nasi pia. Nikwambie karibu sana kwa 2018 ambayo tayari tupo kwa taarifa zingine ambazo zimechukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Nikwambie karibu sana, nikujuze hii taarifa ambayo iko mikononi na tayari tumeiandaa kwa ajili yako. Zawadi ya Mapinduzi Cup zimeongezwa na ratiba yawekwa hadharani wazi lini na wakati gani ambako Mapinduzi Cup inaanza na zawadi zitakuwaje. Mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2019 yataanza kutimua vumbi lake tarehe 1 Januari na kumalizika tarehe 13 Januari 2019, yakihusisha timu 9 badala ya 10 kama ilivyotangazwa hapo awali. Timu 6 zitakazoshiriki kutoka Zanzibar ni KFC, KMKM, Jamhuri, lakini pia Chipukizi, Mlandege na Malindi, huku timu tatu za Azam, Simba na Yanga zikitokea Tanzania bara. Timu hizo zimepangwa katika makundi mawili ambako kundi la A inajumuisha timu ya Chipukizi, Mlandege, KMKM na Simba, wakati kundi B litakuwa na timu za KFC, Malindi, Jamhuri, Azam na Yanga. Lakini mechi zote katika mashindano haya zitakufikia mbashara kupitia Azam TV. Lakini zawadi ambazo zitatolewa zikoje na kwa kiwango gani? Kamati ya maandalizi ya mashindano haya imesema kuwa zawadi za mshindi wa kwanza itaongeza kutoka shilingi milioni 10 hadi kufikia shilingi milioni 15, ikiwa ni pamoja na medani za dhahabu pamoja na kombe. Mshindi wa pili naye atapata shilingi milioni 10 badala ya milioni 5 iliyokuwa ikitolewa awali na medali za fedha. Kama Azam Football Club watachukua kombe hili mwaka huu 2019, kombe litakuwa ni mali yao kwa mujibu wa kanuni, kwani watakuwa wamechukua mara tatu mfululizo, amesema Saidi. Lakini timu kutokea nje ya Tanzania, kuhusu kukosekana kwa timu kutokea nje ya Tanzania, Saidi amesema timu hiyo ya URA ambayo walijiandaa kushiriki mashindano hayo na kuthibitisha ushiriki wao wameshindwa kupata kibali kutoka chama cha mpira wa miguu cha Uganda FUFA ambako kinaitwa FUFA kutokana na kubanwa na ligi kuu nchini kwao. Amesema walipeleka pia mwaliko nchi ya Kenya, lakini nao walijibu kuwa wametingwa na ligi kuu, kwa hiyo wasingeweza kuruhusu timu ya Bandari ambayo ilikuwa tayari kushiriki mashindano hayo. Lakini kuhusu viwanja ambavyo vitatumika sasa ni hasa ni viwanja gani ambako Mapinduzi ya tarehe 1 yatumika, yanaanza ni siku ya mwaka mpya tu, basi shughuli inaanza. Mashindano haya msimu huu yatafanyika katika viwanja vya Amani kwa mechi zote mpaka nusu fainali, lakini uwanja wa Gombani ambao mechi ya fainali ndiko itakayochezwa, lakini mechi ya Amani zitakuwa zinachezwa saa 10:15 jioni na saa 2:15 usiku, huku mechi ya fainali zikitarajiwa kuchezwa saa 3:30 saa 9:30 jioni, ikiwa ndio taarifa rasmi sasa ya Kombe la Mapinduzi ambako imeweza kutoka leo kuhusiana na timu ambazo zipo. Nimekueleza uwanja na zawadi zitakazotolewa. Sasa tuseme imeongezeka kutokana na kile ambacho kimetajwa kwenye makundi, lakini pia viwanja vitakavyotumika na mengine mengi. Nikwambie ndio kuleta taarifa hii, inaitwa Kevin Novati kutokea Raylisha Online TV. Nikwambie karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai tutakujalia taarifa zingine. Nikupe taarifa rasmi kuhusiana na Mapinduzi ni kwamba tarehe 1 Januari, siku ya mwaka mpya, ndiko Mapinduzi yataanza, lakini yatamalizika tarehe 13 ambako itadumu kunako siku 12 ama 13 pamoja na tarehe 1 siku ya kwanza ama ufunguzi wa mashindano haya. Endelea kwa nasi, hii ni sehemu sahihi kwa ajili yako.